Yeah. Habari yako ni yetu, habari yako ni yetu. Hii ni yako, ni yako, ni Yako TV. Hii ni yako, ni Yako TV.
It's indeed another good day, mpendwa mtazamaji wa Niyako TV. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Maarifa Yetu. Mimi naitwa Evelyn Peter na nikukaribishe sana kwenye kipindi cha Maarifa Yetu, kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya kijamii, masuala yanayotuzunguka, masuala yanayotukumba, masuala yanayohusiana na sisi kwenye jamii. So nikukaribishe tena, na leo tutakuwa tunazungumzia swala zima la uhalifu wa mtandaoni ama cyber crime kwa lugha ya Kiingereza. So tuende kwenye break fupi then turudi. Kama nilivyowaambia hapo awali, leo tutakuwa tunazungumzia swala zima la uhalifu wa mtandaoni ama cyber crime. So cyber crime ni nini? Uhalifu wa mtandaoni ni kufanya jambo lolote kinyume na sheria kwenye mitandao kwa kutumia kompyuta na mambo mengine ya kidijitali. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za uhalifu wa kimtandao, kama kwa mfano kuna cyberbullying, kuna phishing wanasema, kuna swala nyingine ni blackmail. Blackmail ni ile hali ya kutumia vitu private au vitu personal za mtu ili kuextract kama ni mali, kama kupandishwa cheo, kama kupata hela pia. Hiyo ni mfano wa nini? Wa what do we call this? Wa blackmail. Cyberbullying ni pale ambapo unakuta labda mimi niko mtandaoni, mtu anakuattack from nowhere, labda matusi, mambo kama hayo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunakutana nayo kwenye mitandao kila siku. Then another thing, tuna hii kitendo cha mtu kuweka biashara yake kwenye mtandao, anajifanya kwamba anamiliki labda duka la kimtandao, lakini nia yake ni kumuibia mtu hela. Kwamba kwa mfano mimi nimeona nguo mtandaoni, nikaenda kuipurchase, kumbe ile account sio, labda niambia labda tuma hela, wanaweka kama duka linaonekana kama liko mbali. Kwa mfano labda mimi ninakaa Mbezi, duka labda linaandikwa duka lipo labda sehemu kama Kigamboni. Sasa mimi naangalia ile distance ya mimi kutoka Mbezi mpaka Kigamboni ni mbali. Kwa hiyo wale watu wananishawishi kwamba tuma hela, sisi tunafanyaje? Tuna deliver labda ile nguo. Mwisho wa siku ndio wanapotea na ile nguo. Wengine pia wanajipose kama vile wapo China, kwamba uagize bidhaa na wao. Tumekutana nazo sana, kila siku zipo, kila watu wanalia sana kuhusiana na hii kwamba mtu anakuambia yupo China, umtumie hela, kutumia bidhaa, then mwisho wa siku ndio wanapotea. So hayo ndio mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia leo kwenye masuala ya uhalifu wa kimtandaoni. Na kwa mara nyingine tena tumepata privilege ya kuwa na mwanasheria ambaye alikuwepo hapa kwenye kipindi kilichopita, kama mnamkumbuka, Emmanuel wa Right Mind Foundation, naye ni mwanasheria vile vile. Kwa hiyo siku ya leo atakuwa anatupitisha kwenye kifungu cha sheria cha mwaka 2015 na pia atatuelezea zaidi kuhusiana na uhalifu wa kimtandaoni. So Emmanuel, nikukaribishe tena, na kwa wale watazamaji ambao hawakujui, hawajui unafanya nini, ningependa ujitambulishe, uwaambie wewe ni nani, unafanya nini.
Okay, nashukuru sana. Naitwa Emmanuel Plaxid Mushi. Yes, mimi ni mtaalamu wa masuala ya sheria, utawala na uongozi. Pia natokea taasisi ya Right Mind Foundation, ni NGOs ambayo ipo mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero. Yes, nashukuru sana.
So, shukran sana. So napenda uwaambie watazamaji kulingana na wewe, kwa mtazamo wako, uhalifu wa kimtandao ni nini?
Okay, ni yale makosa ambayo mtu anafanya kwa kutumia kompyuta au kwa kutumia njia za mawasiliano, tunasema network. Yes, mtu anaweza akamshambulia mtu mwingine yoyote kwa kutumia kompyuta ambako ni kifaa cha kielektronia au kwa kutumia njia ya mawasiliano, kwa mfano kutumia line za simu, yes, kwenda kwa ajili ya kumwataki mtu au kumchafua mtu.
Mhm.
Pia vile vile hakuna maana sahihi, japokuwa ukiangalia previous author anakuambia kwamba ni makosa ambayo mtu anafanya kwa kutumia kompyuta na njia za mawasiliano ya kielektroniki.
Mhm. Okay. Unaweza ukapitisha kwenye kifungu cha sheria ile the Cyber Crime Act ya 2015 ambayo ilikuwa imesainiwa na Rais aliyepita Jakaya Mrisho Kikwete.
Rais aliyepita. Yes, mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 2015 bunge ilipitisha sheria ya makosa ya kimtandao, na mnamo tarehe 25 mwezi wa 4 rais alisaini rasmi ule mswada wa bunge na sheria ikapita na ikatangazwa kwenye kila gazeti la serikali, kwa sababu sheria ikitungwa rais anasaini.
Mm.
Rais akisha saini inatangazwa kwamba bwana, hii sheria fulani fulani ya mwaka fulani ni hapa.
Mm.
Sasa 2015 rais alipitisha sheria na akaisaini. Sasa ndio sheria ambayo ina govern mambo ya kimtandao. Kutokana na teknolojia ilivyokuwa hapo zamani, tulikuwa tuna sheria, tulikuwa tuna miongozo, tulikuwa tuna sheria.
Mhm.
Sasa walivyokuwa tunashambuliwa sana kimtandao, ndipo bunge likaadhimia kwamba kutokana na mambo zaidi kwa kila siku, matumizi ya simu na kompyuta, kwa nini tusimake sheria? Ndipo tarehe 25 mwezi wa 4 serikali ikapitisha rasmi sheria ya nini ya makosa ya kimtandao.
Yeah. Yeah.
Na hii sheria imeelezea sana, kwa sababu sheria yenyewe lazima kwanza itafsiri. Sheria yenyewe imetafsiri nini maana makosa ya kimtandao. Kwa mfano ukisoma pale nakwambia kwamba hivi ni lile kosa ambalo mtu anacommit, mtu anafanya, either ana attack au anasambaza vitu ambavyo ni illegal, sio sahihi kisheria, ila tu lazima atumie kwa njia za kielektroniki, mfano matumizi ya kompyuta au matumizi ya vifaa, mfano simu.
Mhm. Mm.
Sasa na hii sheria yenyewe uwaga haimlindi mtu ambaye kafanya ndani ya mipaka Tanzania. Hii sheria vile ina govern hata mtu ambaye kafanya nje na Tanzania.
Mm.
Mtimisi kuna taratibu ambazo mtu ambaye amecommit offense akiwa nje ya Tanzania, kuna the process kufanya kumchukua hatua akiwa nje ya Tanzania.
Mm.
Pia hii sheria ina govern aliyoko ndani ya Tanzania, pia hata aliyoko nje ya Tanzania. Kwa hiyo hamna mtu ambaye akajidefense kwamba mimi nilifanya labda nilikuwa labda Kenya. Hapana, hii sheria ina govern kote kote.
Kwa hiyo kwa mfano mtu labda yupo Kenya, wanaweza labda mtu yuko Kenya amenitapeli mimi, wanawezaje kumpata yeye sasa?
Yes, kuna tunasema kwamba kwenye sheria kuna international private laws.
Mm, okay.
Yes, mtu akimwataki mtu akiwa nje ya nchi, kuna process za kufanya, taratibu za kufanya.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa yule mtu anaweza kuwa kule nje kule asikamatwe kwa wakati, lakini tuta issue order kwamba kuna mtu ka commit offense kamwataki mtu akiwa nchi fulani.
Mm.
Kwa hiyo mahakama vile vile itatoa kibali cha kuarrest. Aidha labda akifika Tanzania hapa atakamatwa.
Mm. Mm.
Yaani labda tu asifike hapa Tanzania. Kwa mfano kuna mtu fulani maarufu sana kama unamfahamu huko mtandaoni, ni mdada anaitwa Mange Kimambi.
Mm. Mm.
Huwaga ana hii tabia ya kumwataki mtu kimtandao.
Mm.
Sasa yule hapa kwa yuko nje ya Tanzania, ila ikitokea siku kaja Tanzania hapa, sasa tutafanya hapo safari kumpata yule mtu, kumarest yule mtu aliyefanya ile tukio.
Mm. Mm. Mm.
Yes, ndio maana nakwambia ni sheria yenyewe haimbani mtu afanye Tanzania, but hata akifanya nje na Tanzania pia vile vile inakubaini.
Mm. Mhm. Okay, hivi ni jinsi gani watu wanaweza kujilinda dhidi ya uhalifu wa mtandaoni na uvujaji wa data zao wenyewe?
Okay, zipo njia nyingi sana, ila njia ya kwanza kabisa mtu anaweza kufanya ni kwamba mtu lazima awe na security.
Mhm.
Tunasema kwamba hivi, unapotumia mtandao wote, unapotumia kompyuta, lazima kuwe na uangalifu. Tunasema kwamba matumizi unayofanya yeye matumizi ya security, yani ya kusecure matumizi yako, data zako za msingi. Ndio maana kwenye kila application kuna neno la siri, kuna password.
Password. Yeah.
Sasa ikitokea mtu akakuhack, labda kama mtu anajua password yako anaweza akakuhack.
Mhm. Mm.
Ndio maana kwamba hivi usije kumpa mtu ukashare mtu password yako, sababu password yako ni neno lako la siri.
Mm. Mm.
Yes, ndio maana ukiangalia kwanza kabisa ni matumizi ya security, matumizi ya password yako ambayo ni lako la siri.
Mm. So ni hatua zipi za kisheria zinaweza zikachukuliwa dhidi ya wale watu wanaotumia vibaya mtandao?
Okay, hatua ya kwanza kabisa, mtu wote ambako amehisi amekashifiwa kimtandao au amefanyiwa kosa kimtandao, hatua ya kwanza kabisa ni kwenda kwenye mamlaka husika, yaani tunasema kwamba anakwenda kufungua jalada katika polisi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pale polisi kuna kitendo cha forensic department ambako ndio kitendo ndio yaani tuseme kwamba hivi ndio ofisi kuu ya masuala ya kimtandao.
Mm.
Ukifika pale utafungua shauri, bwana, mimi mnamo tarehe fulani fulani siku fulani Mtu fulani aliniattack kimtandao, alinitendea kosa la kimtandao. Sasa baada ya hapo polisi watafungua jalada la kosa, kwa sababu hiyo pia ni kosa la jinai, kwa sababu na kwamba mtu anafanya kosa la jinai lazima aanzie polisi.
Mm. Mm.
Baada ya hapo utampeleka huyo mtu katika mahakama yenye mamlaka.
Mhm.
Kwa mfano kama ni kosa litaanzia kwenye mahakama ya wilaya.
Mm.
Yes, mahakama ya wilaya ndio mahakama ambayo inapokea mashauri ya kimtandao kwa mara ya kwanza kabisa. Ukishafika pale utafungua hiyo kesi. Sasa baada ya hapo mahakama yenyewe itaissue nini? Investigation.
Mm.
Sasa watu watafanya uchunguzi. Aidha labda kama una evidence unazo utapeleka mahakama na evidence. Kama hauna vile vile hawa maaskari polisi ambao ni forensic department watafanya investigation za kimtandao.
Mm. Mm.
Watafanya. Sasa baada ya hapo kama kesi ina mashiko, ina evidence, watafungua sasa kwenye kwenda kwenye kesi kusikilizwa kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm.
Baada ya hapo sasa ndipo mahakama inaweza ikatoa hukumu au ikatoa oda nini kifanyike kutokana na kosa aliloshtakia mtu kufanyia hilo kosa la kimtandao.
Mm.
Sasa kwenye hayo makosa kimtandao kuna makosa mbalimbali ambayo kwenye sheria imeainisha.
Mhm.
Ukisoma ile sheria nasema kama hivi kuna makosa kama 7 hivi.
Mhm.
Kwanza kabisa kuna makosa mtu anaweza akafanya kwa kugushi nyaraka mbalimbali.
Mm.
Then kuna makosa ya kusambaza pornografia, picha za utupu.
Mm. Mhm.
Then pia kuna makosa,
So kabla ya kuendelea kwenye makosa, umezungumzia kuna makosa ya kusambaza picha za pornografia.
yes.
Sasa tumekutana na hizi cases ambazo unakuta labda mdada amemtumia mpenzi wake zile picha za faragha, alafu mpenzi wake akaamua kuzisambaza. Sasa je, pale kosa ni la nani?
Sasa pale pia vile vile ukitumia picha za faragha za mpenzi wako ukazisambaza, ukizisambaza pia ni kosa moja pia umefanya hata kama za mpenzi wako.
Mhm. Mm.
Unaweza labda ukamtumia mtu mwingine ambaye labda ni rafiki ya mpenzi wako.
Mhm. Mm. Mm.
Ukimtumia yule mtu unaweza pia akakushtaki mahakamani.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kushare picha yoyote, mtumiaji akapokea ile picha ya tunasema kosa gani ile?
Mm.
Tunasema na kosa labda la pornografia, akapokea ile picha bila ridhaa yake, pia ni kosa kisheria.
Mm. Mm.
Yaani kutuma picha au video yoyote ile, mfano kwa mimi hapa, bila ridhaa yangu mimi hapa, ni kosa kisheria.
Mm. Mm. Maana tumekuwa tuna incidents ambazo unakuta mwanamke anaogopa kwenda polisi kusema kwa sababu anaambiwa, lakini wewe ndo ulianza kumtumia na yule ndo akaamua kusambaza, kwa hiyo kosa ni la kwako. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na ile hofu kwamba anaogopa kwenda kusema polisi, labda polisi watamkamata yeye kwa sababu yeye ndo alianza kumtumia, lakini unakuta alimtumia. Unajua pia kuna muda mapenzi yakikuchanganya, unaweza tu ukatuma.
Yes.
Kwa hiyo unakuta alituma akiwa anania kwamba huyu ni mpenzi wangu, hizi ni picha ambazo labda mimi nadhani naweza nikamtumia. Kwa hiyo na mpenzi wake akaamua kusambaza. Kwa hiyo sasa unavyosema ni kwamba yule kumtumia mpenzi wake sio kosa, inawezekana ni kosa lakini
Nisema sio kosa, ni kosa kusambaza picha za pornografia, ni kosa kisheria.
ah, okay. Okay.
Lakini wanasema kwamba mapenzi ni upofu.
Mm, mm,
Unajua eh? Sasa mtu kwenye mapenzi unaweza kuona labda ni normal tu, ya bwana, kitu ni kawaida kutuma.
mhm, mm,
Lakini sasa endapo mkaba mmegombana au labda mmetafikiana kati ya watu wawili, ukaamua kwenda mahakamani kumshtaki, vile vile mtu anakosa kisheria.
mm, mhm, mm,
Pia vile vile unamtumia mtu mwingine bila ridhaa ya mpokeaji, pia ni kosa kisheria.
mm, mm.
Kwa makosa haya mawili, kutuma picha za pornografia, pia vile vile kumtumia mtu mwingine ambaye ni third party bila ridhaa yake mwenyewe, pia ni kosa kisheria.
Mawili na mm. Okay. So pale labda tukienda mahakamani, watakaochukuliwa hatua ni mimi niliyemtumia mpenzi wangu au mpenzi wangu aliyesambaza au wote?
Sasa pale mahakamani kuna watu wawili tayari hapo.
Mm.
Kuna mtu wa kwanza ambaye alipokea picha bila ridhaa yake, na kuna mtu mwingine ambaye picha zake zilisambazwa bila ridhaa yake.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu kuna walalamikaji wawili.
Wawili.
Kuna mwingine bwana, mimi mtu alinitumia picha za pornografia bila mimi ridhaa yangu mimi mpokeaji.
Mm.
Pia vile vile mimi nikamtumia fanya aisambaza picha bila nini ridhaa yangu mimi ambaye nimemtumia zile picha.
Bila ridhaa yangu nimtumie. Yeah.
Yes. Sasa hapo inawezekana hapo mmoja akaamua kuungana na mwenzake katika nini shauri moja, au mwingine atakamwambia na mimi kama peke yangu nafungua shauri yangu mimi peke yangu.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Mm. Alright. So kingine ni unaweza kuelezea sheria zinazohusu faragha za mtandaoni na ukusanyaji wa data ya kibinafsi?
Yes, sheria ni moja tu ambako ilitungwa mwaka 2005 kwamba hivi unapohifadhi data zako katika kompyuta yako, mtu yoyote haruhusiwi kuziingilia bila ridhaa yako.
Mhm. Mhm. Mm.
Ndio maana hata ofisini baadhi utapewa password za kuingia kwenye system za kiofisi. Pale utakapostaafu kwenye ile ofisi, siku ambayo umestaafu kwenye ofisi, huruhusiwi tena kutumia zile system za kiofisi.
Mhm.
Sasa ukitumia bila ridhaa ya ile taasisi husika, Ni kosa kisheria.
Mm.
Yes.
So hivi ni njia gani au ni sheria ipi zinazotumika kwa wale waathirika, kwamba sasa mimi labda ndo nimeibiwa, labda mtu fulani alijifanya kuwa kama kuna msanii mmoja watu wamelalamika sana juzi kati kwamba alikuwa anaambia watu, yeye alikuwa anaenda China, kwa alikuwa anaambia watu wamtumie hela awaletee bidhaa, afu mwisho wa siku akakimbia na hela za watu. Kwa hiyo ni sheria zipi ambazo labda zitanilinda mimi au zitanisimamia mimi kama mwathirika wa
Okay, pia vile vile hii sheria vile vile imeainisha makosa ya hatimiliki.
mm,
Mtu yote anapotumia hatimiliki ya mtu mwingine bila ridhaa yake, aidha kama ni utambulisho wa mtu mwingine bila ridhaa yake, au akajiigiza kuwa mimi ni labda mimi ni msanii fulani, japokuwa mimi sio msanii, vile vile sheria imeweka hilo kosa.
mm, mm, mm,
Mtu akifanya hivyo, faini yake ni milioni 30 na adhabu yake ni miaka 7 gerezani, au atabidi halipe pia vile faini ya ile fedha ambayo alipata kutumia ile jina la yule msanii.
mm.
Yes.
Nadhani kitu ambacho nimeuliza zaidi ni mimi nimefanyiwa labda mtu amejipose au pia nenda kule mtu aliyejipose kama biashara, maana kuna ambao anajipose kwamba anauza labda sijui nini ehe, afu mwisho wa siku mimi ninatuma hela, mwisho wa siku anapotea.
Labda bidhaa fulani.
Ni mtu ambaye anajulikana na watu wanamjua na ni kitu ambacho labda kinaendelea, alafu hivyo.
Okay. Sasa kwa hilo kosa hilo ni kosa la jinai ambalo limewekwa katika sheria ya makosa ya jinai.
Mm,
Tunasema kwamba ni wizi wa kuaminika.
mm,
Sasa hapo tayari umeshaamua kwenye sheria ya kimtandao.
mm,
Hapo ni kosa la jinai, ni wizi wa kuaminika kwamba mtu fulani na muda labda ni fulani, sio hivyo, akafanya lile kosa, kumbe ni sio yeye.
mhm, mm,
Sasa hapo ni kosa la jinai lingine hilo. Tunasema kwamba ni wizi wa kuaminika.
mm, mm,
Yes, mtu wa hivyo unakwenda polisi, unafungua shauri la wizi wa kuaminika. Kama mtu fulani ni labda ni yeye, kumbe sio yeye.
mhm. Yeah.
Yes, hilo ni kosa la wizi. Tunasema kwamba ni kosa la kumwibia mtu fedha yake kwa kutumia uwakilishi wa mtu mwingine ambaye sio wewe.
Mm, okay. So wote tunajua kuhusiana na copyright ya hati miliki.
Copyright, hati miliki.
Kwa hiyo ni sheria za hati miliki zinatumika vipi katika ulimwengu wa kidijitali kama vile uvujaji wa hati miliki mtandaoni?
Okay, sheria iko wazi kabisa, inasema mtu yoyote anapokuwa ashapata hati miliki yake, akatokea mtu mwingine yoyote akajaribu kustole, kuiba ile hati miliki ya mtu mwingine yoyote, huyo mtu kisheria amefanya kosa la jinai, kwa sababu hati miliki ni mali ya mtu husika.
Mhm, mm, mhm, mm, mm,
Hairuhusiwi mtu mwingine yoyote akatumia hati miliki ya mtu mwingine yoyote kujipatia labda kipato au kwenye kitu kingine cha kibinafsi ambacho sio yeye mhusika.
mm, mm,
Sasa ikitokea kama hivyo, utakwenda polisi kufungua shauri, bwana, mtu fulani aliniibia hati miliki yangu.
mm,
Sasa ukishafungua shauri lako, ndipo mahakama itaendelea na shauri mbele, polisi atafanya upelelezi. Polisi wakigundua kama ni kweli mtu kafanya hilo kosa, anaweza pia vile vile akashtakiwa kwa kosa la kumiliki hati ya mtu mwingine, hati miliki ya mtu mwingine.
mm.
Yes.
Okay, siku hizi tuna makampuni mengi ambayo unakuta mimi ninatoa data zangu kwenye kampuni fulani, labda nataka kukopa, na kwa hiyo nikitaka kukopa inabidi nitoe data fulani fulani kwenye ile kampuni. Kwa hiyo ni wajibu gani wa kisheria ya makampuni katika kulinda data za wateja, kwamba ni ile ni sheria ipi ambayo itanigarantii mimi kwamba hawa bwana hizi data zangu mimi hawatazitoa mahali, na labda akizitoa mahali hiki na hiki kitafanyika.
Okay, sheria ambayo inagovern ni sheria ya kimtandao, kwamba kampuni yoyote hairuhusiwi kutoa taarifa binafsi za mteja wao.
Mm, mhm, mm,
Kampuni ikifanya vile inakuwa imefanya kosa kisheria. Na ukisoma kama hivi, mtu yoyote haruhusiwi, aidha labda ni mfanyakazi wa pale, kutoa taarifa za mtu yoyote binafsi. Kwa sababu ni nini? Ni confidentiality ya mtu husika.
mm,
Sasa ukifanya vile, aidha labda ni ile kampuni, unaweza ukasue ile kampuni kwamba bwana, mimi siku fulani nilikuja hapa kutoa taarifa zangu binafsi ambazo ili nipate labda mkopo wa shilingi kadhaa, lakini hii kampuni imekwenda kupublish taarifa zangu binafsi.
mm,
Sasa tunasema kwamba ile kampuni inakuwa imefanya kosa kisheria, na utaishtaki kampuni, sio mtu, kampuni husika.
mm, mhm. Alright. Hapo sasa nadhani tutakuwa tumeelewana. Kumekuwa kuna tabia ya uongo mwingi mtandaoni. Yaani siku hizi kuna habari unakutana nazo mpaka inabidi labda uende kwa credible sources, kama kuna credible sources nyingi, labda magazeti, labda uende kwenye website yeah.
BMT, yes.
Kwa hiyo kumekuwa kuna uenezaji wa uongo mwingi, sijui nani kafanya nini, sijui nani labda kafa, yaani unakuwa ni uongo uongo tu mwingi. Kwa hiyo unaweza ukaelezea vipengele vya kisheria vya kashfa za mtandaoni au uenezaji wa uongo mtandaoni.
Okay. Pia vile vile imekuwa kama vile ni kosa sasa hivi kubwa sana inaendelea mtandaoni.
Mm.
Mtu yoyote anapoeneza habari yoyote ya uongo kuhusiana na mtu fulani, labda tuseme labda ni kifo, taarifa za mtu binafsi labda za uongo, labda alikuwa labda na mahusiano na mtu fulani, kumbe ni sio kweli, ili tu kumchafua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunasema kwamba ni defamation.
Mm. Yes.
Yes, ni kosa la udhalilishaji.
Yeah.
Yes, sasa kuna aina mbili za makosa.
Mhm.
Kuna defamation kwa njia ya mdomo, kuna pia defamation kwa njia ya maandishi.
Maandishi. Yeah.
Sasa ikatokea mtu akafanya hilo kosa, ukienda kusoma sheria ya makosa ya udhalilishaji, tunasema kwamba ni tort laws, kwamba mtu yote akifanya hilo kosa inabidi uende mahakamani kumshtaki.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa hiyo hapo, hiyo ni civil case, ni wewe against mtu mwingine, sio against department ya polisi.
Mm.
Hapana, mtu aliyefanya ile kosa aenda kumshtaki mtu aliyefanya ile kosa, hiyo sasa ni kosa la madai.
Mhm. Mm.
Eza labda kuna maila sasa, labda haombe mahakama imfunge au vile vile haombe fidia kupitia yule mtu aliyemchafua.
Mm. Mm.
Kama ulisikia kuna kipindi fulani hivi marehemu mheshimiwa aliyekuwa ni mbunge wa Mtama Bernard Camillus Membe alichafuliwa na mtu anaitwa Msiba kwa gazeti fulani la Msiba, yes, akaenda mahakamani kumfungulia shauri la udhalilishaji, tunasema tort laws.
Mm. Yeah. Na ilikuwa ni kwenye gazeti ya. Mm. Mm.
Kwenda pale mahakama ikaissue ruling kwamba bwana, mtu fulani kweli kamchafua mheshimiwa marehemu mheshimiwa Membe, yule mtu akabidi halipe fidia.
Mhm.
Sasa makosa yote ya madai huaga adhabu zake huaga sio kifungo gerezani, adhabu zake huaga ni fidia.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kuna mawili. Sasa watangaje, je, huyu mtu aliyemchafua kwenye jamii, yani jamii yake ni nani?
Mm.
Unaona vizuri? Kuna mwingine ukimchafua it is normal person, fidia yake sio kubwa kama mtu ambaye ni maarufu, kama wasanii maarufu hao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa ukimchafua kiongozi akienda kushtaki mahakamani, tena nini, kuna public interest ishaingia ndani yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia vile vile adhabu yake ile faini ni kubwa sana.
Mm.
Sasa Tanzania ilitunga sheria hiyo ya makosa ya udhalilishaji, aidha labda ni makosa labda ya kwa njia ya mdomo au kwa njia ya maandishi vile vile.
Mhm.
Mtu akifanya hilo kosa kisheria amekuwa amefanya kosa na adhabu yake mara nyingi sana uwaga ni faini.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kama ni kifungo, sasa utaiomba mahakama ifanyaje? Imfunge yule mtu.
Mm.
Na kama unavyojua kosa la madai lilivyo, ukimfunga mtu ina maana utamgharamia gharama zote za gerezani, kuanzia malazi mpaka na chakula utamgharamia, kwa sababu akwambia mdaiwa waga hafungwi, lakini unaomba mahakama imfunge, lakini zile kosi zote ni juu yako, unaomba mahakama imfunge.
Mm. Mm.
Pia vile vile utaomba damages, utaomba fidia. Bwana, mimi labda fidia labda ni milioni labda milioni 50. Sasa mahakama inaweza kaangalia labda ile fidia kama ni ndogo, mahakama vile itafanya itaadjust ile fidia kuwa kubwa kutokana na jinsi ilivyo katika jamii yako.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo sheria iko wazi kabisa, ukisoma pale kwenye sheria za madhara kabisa, nasema mtu yoyote haruhusiwi kumkashifu mtu yoyote, aidha kwa njia ya maandishi au kwa njia ya nini, ya mdomo.
Mhm. So unaweza ukatuelezea ni njia zipi ambazo mtu anaweza akatumia kujikinga na labda ule uhalifu wa kimtandaoni, labda kama mimi, kama kwa mfano mimi napenda sana kutumia mitandao ya kwa ni njia zipi mimi naweza nikazitumia kuepukana na labda cyberbullying, phishing, blackmail and all that.
Yes. Njia ya kwanza kabisa tunasema kwamba in terms of security, mtu yoyote usimruhusu ukampa namba za siri zako, tunasema kwamba password yako usimpe mtu yoyote.
Mm. Mm. Mhm.
Pia tunasema kwamba antivirus software, unapotumia kompyuta jitahidi sana kwa nini kuwa na antivirus software, itasaidia wale hackers kutofanya kuhaki matumizi yako ya kimtandao.
Mhm. Mm. Mm.
Pia tunasema kwamba encryption tools, yani usitumie mitandao ambayo kwenye hizi nini, kwa sababu hizi Play Store sijui apps haipo.
Mm.
Kuna wengine wana create labda application yao labda ya kitu fulani.
Mm. Mm.
Sasa usitumie zile ambazo hazipo kisheria, ambazo kwenye Google Copyright hazipo, usitumie.
Kwa mfano WhatsApp GB, wanaopenda kutumia WhatsApp GB.
Yes, WhatsApp GB kwa sababu labda unakuta labda sijui na save sijui status ni mambo ya, lakini kwenye Google server yao hiyo kitu fanye hakipo.
Mm.
Kwa hiyo usitumie vile vitu, tumia vitu ambavyo vyote vina license ya Tanzania.
Mm. Yeah.
Kwa nini? Endapo kule ukahakiwa, kwenda kushtaki mahakamani kusue ni simple, ila ukitumia hizi ambazo hazina license ya Tanzania, hata kama ukienda mahakamani kushtaki huwezi kupata haki yako ya kimsingi.
Mhm. Ni vigumu. Yeah. Mm.
Yes. Pia vile vile msameheni sana, hata kama ni wapenzi, Epuka sana kumwamini mtu yoyote.
Yeah.
Wanakuambia moyo wa mtu ni kichaka. Useme ah, huyu ni mtu wangu nimekaa naye labda for 5 years relationship, nikimtumia tu labda mambo yangu labda ya utupu, kuna girlfriend yangu labda nipiga naye picha labda za kimapenzi, hawezi akashare.
Mm. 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 Mm.
Unajua people wana change at any time.
Mm.
Kama mmegombana tu kwenye mazingira ambayo sio rafiki, akaamua kukuattack.
Mm.
Hata kama ukienda mahakamani kushtaki sawa, utapata labda zile fidia, lakini vile vile ameshavua utu wako. Unajua gharama ya kulipa utu wa mtu ni ngumu sana kuliko fedha.
Mm.
Fedha zipo tu, lakini utu wako ni wa msingi sana. Naweza mtu akakaa nazo wewe akusubiri labda mtu fulani akifanikiwa tu labda kwa kiongozi fulani anakuattack. Sawa, unaweza kwenda mahakamani ukashtaki, lakini ile utu wako tena ushavuliwa tena utu wako.
Yeah.
Pia vile vile tunasema epuka sana matumizi ya kimtandao ambao sio sahihi. Mfano hizi Instagram, sijui WhatsApp hizi na nini, tumia kwa uangalifu sana sana sana. Kwa sababu gani? Sasa hivi kuna mahackers wengi sana.
Mhm.
Yes, watu wamesoma mambo ya elektroniki, wanajua, wengine hawana kazi huko mtaani, wapo tu kwa ajili ya kazi za kuchafua watu wengine. Pia vile vile tunasema kwamba vile vile kuwa na uelewa wa mtandao. Kama kitu hufahamu matumizi yake, ni bora usitumie mpaka ujue matumizi yake yakoje.
Yeah.
Pia sana sana pia pendelea kusoma zile terms zile za mtandao husika. Mfano kuna zile yes, mtu ana skip anaambiwa agree, ana agree.
Watu wana tabia, yeah.
Sasa hajasoma zile terms zinahusiana na nini?
Hajasoma, right.
Sasa pale bwana agree tu, na click pale kwenye ku agree, hapana.
Mm.
Soma sana zile terms ili mwisho wa siku ukija kuwatatua kimtandao unajua, ah bwana, nilisoma terms fulani bwana, kwamba hii terms labda haki zangu zimehifadhiwa kwenye mtandao. Sasa mbona zimevuja?
Mm. Yeah.
Sasa kama hukusoma, kumbe kule before bwana sema labda hii kitu iko hivi na hivi na hivi, endapo labda kudhuriwa sisi hatuhusiki, na we agree.
Mm.
Kwa mfano kuna WhatsApp GB, sio hivyo?
Eh.
Ukisoma nakwambia this application can harm your nini your phone, mtu anainstall pale pale.
Yeah.
Sasa time on nimeshapewa na Google bwana, hii application hii sio sahihi kwenye simu yako ni mtu sasa pale anaona bwana, pote ya pote tu nitatumia tu.
Mm.
Sasa kuna maili unaweza ukatumiwa kwa muda huo yasikuletee madhara, lakini huko mbeleni ukipata madhara yoyote, ukienda kwenye hii forensic department za polisi utaambiwa na hapana, lakini huku mbona sasa bwana, hii nini kitu sio sahihi kwenye Google.
Mhm. Mm.
Sasa pia vile vile epuka sana matumizi ambayo sio sahihi, kuwa na elimu za kimtandao. Pia vile vile tunasema kwamba Tanzania wengi sana hawapendi kusoma.
Ni kweli.
Yes, hawapendi kusoma. Wanakuambia Mwafrika ukimficha kitu kwenye maandishi unampoteza. Ndio hivyo. Sasa Watanzania wengi sana tupende, mimi kama moja hapo, tupende kusoma vile vitu ambavyo vipo kwenye mtandao.
Ah. Mm. Mm.
Mfano, kuna mtu mmoja alishawahi kunifuata, ni mdada, alikuwa ametakiwa na mpenzi wake, kusema hivi kwamba alimtumia video fulani za privacy zao, siku akasema bwana, naomba tuachane.
Mm.
Jamaa akasema tu sawa. Baada ya hapo jamaa akaenda kuchukua laini ya mtu mwingine, akaforward zile picha kwa mtu mwingine ambaye ni rafiki yake, akasema kama ambaye ni mpenzi wake yule mpya.
Mm. Mm.
Bwana, hata kama mpenzi wako uko naye, lakini mimi kwangu si kitu, sababu nimeshamuona kila kitu jinsi alivyo.
Eh.
Sasa akanifuata mimi kuniambia bwana bro, kuna 1 2 3 na sasa nafanyaje? Nikamwambia hapo kuna kesi ya kufungua.
Mm.
Sasa yule mtu ambaye kule kapokea alikuwa amekubali kupokea ula labda kama wewe naye vile karibu kupokea, nimependa nini pende mkosaji namba 2.
Mm. Namba 2.
Nikamwambia pia cha pili, nenda mahakamani, nenda polisi, fungua shauri.
Mm.
Lakini mwisho wa siku nikampatia elimu kwamba hivi usimwamini mtu yeyote kwenye dunia, hata kama ni mume wako, ni mke wako.
Mm.
Kuna vitu ambavyo ukifanya leo madhara yake sio leo, kuna huko mbeleni.
Nitakugharimu baadaye, yeah.
People wana change muda wowote.
Mm.
Kwa hiyo fanya kitu kwanza, usifanye kitu kwa hisia, fanya kitu kwa logic, reason kwanza. Huyu mtu namtumia hii picha, je, endapo after 5 years pale kwa gombana itakuwaje?
Mm.
Pia vile vile wanakwambia hivi, ukituma kitu kwenye Google wanavyosema kile kitu kinakaa maisha yako yote, hata kama ukaenda pale ukadelete, pale ukadelete, kile kitu kipo forever and ever.
Mm. Yote, exactly.
Wewe huku hautakiona, lakini mtu ambaye akiamua kufuatilia, mtu ambaye wa mtandao anakiona kile kitu. Kwa nini?
Mm.
Google simesema na ukituma kitu chochote huku Google, kitu kinahifadhiwa hata mpaka utakapokufa kipo.
Mm.
Kwa hiyo epuka sana kutumia matumizi ya simu pasipokuwa na uangalifu, sababu vile vitu vile vipo, hata kama ukafuta akaunti zako zote ukadelete, kile kitu kipo maisha yako yote, hakitafutika kamwe na kamwe.
Mm.
Ndivyo wanapolisia Google.
Nadhani wote tumeelewa, tumepata kuwa na nini, tumekuwa na an open mind ya kuweza kuelewa kile kitu ambacho tumeweza kueleweshana hapa na kile kitu ambacho mwanasheria mwenyewe pia ameweza kutuelezea kuhusiana na uhalifu wa kimtandao. So kabla ya kumaliza, ni taasisi zipi zinazojihusisha na mambo ya cyber crime?
Okay, taasisi ya kwanza kabisa ni TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Ndio mamlaka, ndio taasisi kubwa ambayo ina control, ina regulate matumizi yote ya kimtandao, iwe ya kompyuta, iwe matumizi ya data, iwe matumizi ya simu. Pia vile vile kuna kitengo cha Forensic Department polisi kipo. Hawa watu wapo kwa ajili ya kumdefend mtu ambaye mwathirika, ambaye kafanya tukio, kufanya investigation. Pia vile vile tunasema kwamba kuna hii wanaita TCRA CCC, Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Kimtandao, ambako mnamo mwaka 2003 ilitunga sheria namba 37 kwamba hii baraza lenyewe ni kutoa ushauri kwa yule mtu ambaye anatumia mtandao, aidha labda ni kampuni husika au labda ni mtu binafsi, wala wakaja kufanya ushauri, bwana hey, wanataka kutumia mtandao fulani, lakini kuna hiki, kuna 1 2 3 4 5. Pia vile vile tunasema kwamba kuna mahakama. Mahakama ndio taasisi pekee ambayo inapokea malalamiko na kutoa hukumu na kutoa hizi fine. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna TCRA, kuna TCRA CC na kuna Forensic Department na kuna mahakama ya Tanzania. Pia vile vile kuna wadau mbalimbali, hii makampuni ya simu mbalimbali pia yapo vile vile, ni wadau ambao unaweza ukawa umeatakiwa ukaenda kule kutoa malalamiko yako ngapi, nenda kwanza TRA, TCRA kwanza kufanya kupata kibali cha kufanya cha kudukua matumizi yako binafsi. Lakini in Tanzania mamlaka kubwa kabisa ni TCRA ambayo ina regulate, ina control matumizi yote ya kimtandao. Ukifanyiwa labda ukatakiwa in criminal, utakwenda TCRA kutoa malalamiko yako. Baada ya hapo utakwenda kwenye forensic department ya polisi pale. Pale ni kazi kubwa sana pale ni kufanya investigation, kuchunguza. Je, huyu mtu ni kweli katika mtandao? Wakiona ni ukweli, wataenda kufungua kesi mahakamani kwa ajili ya utekelezaji wa hukumu. Yes.
No, so kuna kitu nimekumbuka, kuna account mbalimbali siku hizi ziko Instagram nyingi, unakuta nyingine imeandikwa kwamba tutakusaidia uweze kusoma message labda za mpenzi wako, tutakusaidia sijui uweze kuhack simu, tutakusaidia sijui, yani ile kuaccess data za mtu mwingine. Je, mtu wa namna hiyo unawezaje labda mimi kwa mfano, labda nina mpenzi wangu ambaye nimekuja kugundua kwamba
Anakucheat, anakusaliti.
yani ana access kila kitu ambacho ninakifanya kwenye simu, labda nikiongea na mtu, nikituma message anaona.
Okay.
So mtu wa aina hiyo unaweza ukamsaidia vipi?
Kwanza kabisa kisheria, hakuna kampuni ambayo inaruhusiwa kuingilia mawasiliano ya mtu kinyume na taratibu. Hizo kampuni zipo kweli, kwa mfano nasemaga bwana, sio kusoma SMS za mtu wako, za ndugu yako, utalipia shilingi kadhaa labda kwa mwezi. Sasa ukisoma sheria inakwambia mtu yeyote haruhusiwi kuingilia matumizi ya kimtandao ya mtu mwingine yeyote yule. Hizi kampuni kabisa ni kisheria hazipo. Kwa hiyo hizi kampuni zinafanya illegality. Sasa ikitokea kwamba mtu umeona ile kampuni ukaingia nayo ile kampuni ukasando ukaacha matumizi ya mpenzi wako, ndugu yako yote yule. Sasa ukienda kufungua shauri mahakamani, au ukienda polisi kulalamika, sasa hapo kuna mawili. Aidha labda utaambua, je, wakati unatumia ile kampuni umegenea agreement na mkataba nao unayo? Kama mkataba hauna, utaambua hii kampuni ni kampuni hewa, kisheria haipo. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kupewa license yoyote na TCRA ya kudukua matumizi ya mtu yoyote, hairuhusiwi kisheria. Ziko procedure ambazo tunafanya, labda kama nimekushambulia, una evidence, unakwenda TCRA kuomba wao wenyewe wafanye upelelezi wao, wachunguze, lakini sio mtu binafsi. Na hizi kampuni obvious zipo tu, yani zipo kihunihuni tu, ila kisheria hazitambuliki. Na ndio maana kila siku wanasema na usitumie kampuni ambazo kwanza BRELA hawaja register BRELA. Pia vile vile nakwambia kwamba hivi, yani usipende sana sana kudukua matumizi ya mtu mwingine ya simu. Ukifanya vile vile akaenda kukushtaki, anakushtaki wewe, sio kampuni, kwa sababu ile kampuni haipo kisheria. Bwana, hii kampuni kwa, lakini kampuni haipo, lakini wewe ndo nini Wewe ndio mkosaji.
Mm.
Sasa inakuwa ni one against one.
Mm.
Ile kampuni kwa sababu ni kampuni hewa, ni kampuni fake, haipo, yani haiwezi ikawa na kosa kisheria, labda tu waamue labda evidence kwa ile kampuni ilikuwemo.
Mm. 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 Mm.
Sasa ile kampuni ya kimtandao ambapo hata Google zenyewe hazitambui. Pia vile vile kampuni yoyote ambayo inafanya kile kitu lazima wawe na Google license, wawe nayo. Lakini kwa Tanzania bado hatuna hiyo license ya kuishi kwamba mtu aweza afungue kampuni kwa ajili ya kudukua matumizi ya mtu mwingine ya kimtandao. Hiyo kampuni kwa Tanzania hapa hakuna, haipo kabisa.
Haipo. Yeah.
Ila hao tu ni vijana ambao ni wahovi, watu wahovi ambao wanafanya hicho kitu kinyume na sheria.
Mm.
Sasa sana sana usipende kutumia hizo kampuni. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa kisheria hazipo. Pia vile vile ni kosa kisheria wewe mwenyewe binafsi kuattack matumizi ya mtu mwingine, kuyahack.
Mm.
Yes.
So wanasema kila chenye mwanzo pia nacho hakikosi mwisho. Jamani, Kiswahili jamani, walioleta Kiswahili waliondoka nacho kwangu. So napenda kumshukuru mwanasheria wetu Mr. Emmanuel kwa kuweza kujumuika nasi, kwa kuweza kutuchambulia sheria ya Cybercrime Act ya 2015. Tumepata kuielewa kwa upana na kwa marefu zaidi. Nipende pia kukushukuru wewe ndugu mtazamaji wangu, mpenzi mtazamaji wangu, kwa kuwa na mimi mpaka hapa tamati. Until another time, jina langu ni Evelyn Peter na hii ni Yako.
Ni Yako TV.